Hiki cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde.
Ushinde!
Ndiyo, nunua ndoo moja rangi ya Sadolin, kwani kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliopata itajitokeza.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Wenyewe. Ha. Kamelala. Sasa unaenda kuchapa kakazi, kamelala kana koroma. Wewe. Ha. Wewe sasa hivi umelala rafiki yangu, wenzako tunaenda kuchapa kazi tunarudi, wewe bado umelala tunakoroma hapa.
Shangale, humu ndani mimi silali usiku kucha, mende, kunguni, chawa, mbu ndo sisemi.
Wewe katatizo kako ubishi. Wewe wacha ubishi bwana. Mimi kila siku nikikwambia hao mende, papasi, viroboto, sijui kunguni, chawa, wana dawa ambayo ukiwapiga mara moja tu wanafariki wote.
Dawa gani?
Inaitwa Hits Original.
Ite.
Hits Original.
Iti.
Ehe. Hii ndio kiboko ya hivyo vitu vinavyokufanya usilale.
Ah?
Kuna ujazo huo, kuna ujazo tofauti, kuna kaujazo haka, zote ni hiti hizo.
Kweli? Eh. Ndio.
Kuna kaujazo haka, ribabarao hili. Kuna rangi ya kipapi zambarau, hiti hizo.
Se.
Watu wamejazana maisha yao, wewe bado unasema kuna haka harako. Zote hizi. Sasa hizi ndio kiboko za wadudu wote, hao mende, papasi, kiroboto, sijui kunguni, chawa. Piga hiti, utalala usingizi raha mustarehe kabisa.
Bwana asante sana bwana mtango, umefanya kitu kizuri sana.
Kama unataka kazi, tumia hiti, uwahi mapema kuamka.
Eh.
Kwa hili bwana.
Karibuni Pemba.
Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Tumeingia katika kisiwa hiki cha Pemba. Tuko hapa Pemba Airport tayari kwa kuanza safari yetu kufuata hadithi yetu. Tutaendelea kwenda kumuona mama yetu, dada yetu, Mtanzania mwenzetu. Tunaambiwa ni takriban saa moja kutoka hapa hadi anapoishi. Lakini kipindi cha Mimi na Tanzania hakichagui muda, wakati wala mahala. Cha maana ni kumsaidia mtu yoyote mwenye matatizo, na huyu ni mwenzetu. Ongozana nami, kipindi ni Mimi na Tanzania, nikiwa nao Kim Magawa, Sam Semwando naye Imelda Mtema. Naitwa Hoyce Temu.
Mtazamaji, kipindi cha Mimi na Tanzania kwa siku ya leo ni siku pekee, ni siku maalum kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kwa miaka 6 ambayo tumekuwa hewani tukitangaza kipindi cha Mimi na Tanzania. Pemba hatujawahi kufika, ilikuwa tu kwamba tukifika tuna vipindi vingi Unguja, tunashindwa kufika Pemba. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi maalum sana kwetu na ni siku muhimu sana kwa Mimi na Tanzania kwamba tumeweza kufika mikoa mingi na tumefika sehemu nyingi ikiwepo kisiwa hiki maarufu kwa jina la kisiwa cha marashi ya Pemba. Na hapa tunapokwenda tunakwenda eneo linaitwa Konde, na kama mnavyoona sasa tunakaribia, tunaambiwa ni dakika chache 5-10 tunafika mahali ambapo tunakwenda, lakini kutoka uwanja wa ndege mpaka tunapoelekea ni zaidi ya ni takribani lisaa moja. Mpenzi mtazamaji, ongozana nasi, tuko Pemba. Kipindi ni Mimi na Tanzania. Salama za kwenu? Asanteni. Asante sana.
Shaanza kubadilisha kidogo. Sauti. Pale. Pale.
Mtazamaji, tumefika eneo ambalo limetuleta hapa Pemba, linajulikana kwa jina la Kiungani Konde, na tumefika sasa, tuko nje katika nyumba ya mama yetu huyu ambaye ana watoto wake kama mmoja wao unayemuona hapa. Tutapenda kujua nini kilichowasibu mpaka watoto hao kuwa hivi, na mama huyu anatuambia nini, ana hadithi gani ya kuambia Watanzania. Usiondoke, ongozana nasi. Tumefika. Mtazamaji, niko katika familia hii hapa Konde Kiungani, na ningependa wajitambulishe, tutajua historia yao, alafu tujue nini hasa kilichowapata watoto na walifanya nini kuhakikisha wanaokoa maisha yao, na nini ambacho wanahitaji. Na mama huyu ana hadithi yake ya kuambia watazamaji. Ujitambulishe, unaitwa nani?
Jina langu mimi ni Ali Muhammad Ali.
Na wewe ndio mume wa
Mimi ndiye mume wa mama watoto huyo ya watoto walemavu, na hawa watoto ni watoto wangu.
mama? Ujitambulishe, unaitwa nani?
Jina langu Asha Hamis Juma, na mimi ni mama mwenye watoto walemavu, na mie ndiye mama ndio kwa nilifanya operation wa mguu wa watoto hao.
Watazamaji wangependa kujua historia kidogo, mlioana lini, na mtoto wenu wa kwanza mlimpata mwaka gani, na yuko wapi mtoto wa kwanza?
Kwa kweli sisi tulioana mwaka 1976. Kwa muda huo wote tukawa tunaishi kama kwa kawaida katika maisha mazuri. Mtoto wetu wa kwanza akaja ni mzima, hana matatizo, lakini tena aliofuatia tena ikawa ndio matatizo ni kama hayo yaliyotupata.
Una watoto wangapi jumla?
Jumla nina watoto 6.
Watazamaji wangependa kujua baada ya mtoto wa kwanza kuzaliwa alikuwa mlemavu au alikuwa wanazaliwa wazima alafu wanakuwa walemavu?
Mtoto wa kwanza alikuwa Mtumwa. Mtumwa ni wa pili. Alikuwa ni mlemavu kwa sababu kizazi uzao wake ndio baada ya kumzaa tu basi alikaa muda wa saa masaa saa hajalia. Baadaye halafu ikawa akakaa karibuni miaka 4 hajakaa kitako, hajatambaa, hajafanya lolote, kalala tu hivi, kichwa chake hakiwezi. Ndio nikajua huyu mtoto wangu ni mgonjwa.
Mlimpeleka hospitali?
Kwenda hospitali hizi hizi za umu ambazo kwa ni ndogo ndogo na nyingine za rifaa, lakini za wilaya yetu sijaenda, kama ni hospitali ya Unguja au bara bado sijaenda. Hata huko sijaenda kwa sababu ya kiunyonge wa kimaisha. Kimipango. Wa pili.
Watatu?
Watatu naomba.
Naomba.
Naomba yuko wapi? Naomba.
Naomba njoo. Naomba nilitakiwa kama nimpeleke kuna sehemu ambayo kuwa watu wa nini kutoa kata kule kuziba huku ndani huku, kwa sababu ndio ana ulemavu wa mdomo.
Kwa hiyo hapa pamefunguka.
Na hata chakula sehemu nyingine, maji, chai kama iwanywa huwatokea huko.
Kwa hiyo haukuweza kumpeleka vile vile.
Sikumpeleka.
Na kwa sababu ni nini?
Sababu ni hiyo hiyo unyonge wa kimaisha, kwa sababu niliambiwa nimpeleke hospitali ambako watu waunga huko. Sasa sijua nifanye vipi. Na sina kazi, sina lolote nililonalo, sina kazi yoyote. Sasa na baba yao ndio ni kama hivyo, na yupo tu.
Na huyu watatu sasa. Wanne
Abdillahi. Abdillahi naye nikamzaa kama nilivyomzaa Mtumwa yule pale.
Abdillahi.
Nikamzaa kama ndio mzaa huyu, hakulia. Naye nikajua, nikasema huyu mwanangu naye ni mlemavu hivyo hivyo, na tukaendelea. Alafu nikaenda naye kwenye sehemu ilikuwa miguu yake inazongomana hivi. Tena ikawa namfanyia nini mazoezi kwa muda wa miezi 6. Nikawa naenda naye kwa fundi kila kinkanda, ndio ile miguu ikanyooka na tindi zake zote kwenye mgongo zilikuwa ziko wazi, ziko nje zote. Ilikuwa ndio vile ndio wamuona kaa kitako, lakini alifika muda wa miaka 7 yule hajakaa kitako. Ilikuwa ukimweka kitako apinda mpaka chini anguka. Ndio akapata huo utengenezaji wa habari ya mazoezi, ndio akapata vile.
Lakini hawa huyu kumpeleka mazoezi.
Idris Mtumwa nilimfanyia naye. Nilimfanyia naye wote hawa, niliwafanyia mazoezi ya ukandaji. Na nikaenda naye hospitali nikaambiwa kama niwafanyie mazoezi.
Na hospitali gani?
Hospitali ya Micheweni, hospitali ya Wete, mpaka Chake nilikwenda, mpaka Mkoani. Idrisa nilimpeleka mpaka Mkoani. Na nilipofika nikaambiwa nimfanyie mazoezi. Kawa naambiwa mlaze alfajiri, ukiamka umkande kwenye mgongo, unyanyue hivi, miguu ipinde hivi, ikawa namfanyia hivyo Idrisa.
Sasa ikawaje kwa Abdillahi tena?
Abdillahi nilipomzaa yeye alilia pale pale, lakini baadaye nikaja nikamuona baadaye mule ndani ya kama nifungate mule, ikawa namuona macho yake yaenda hivi rwa rwa rwa, akakaa kidogo, fanya hivyo macho yenda viini hivi vya macho vyafanya rwi rwi, halafu mguu wake ule mmoja ikawa wasimama sawa sawa, mguu wake mmoja ikawa wasimamisha hivi vua mguu wake mmoja ikawa simama hivyo, nikajua huyu Idrisa vipi, Abdillahi vipi, asimama hivi lakini afanya hivi. Ndio naye nikaona vile vile ni mlemavu. Nikampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali ndio ninapofika hospitali naambiwa nimfanye mazoezi. Nikaenda hospitali Micheweni, nikaenda Wete, hata dokta yule wa viungo wa akili akatoka kule Wete akaja akanifuata ili kuja waona hawa na kuangalia. Akanambia kama niwafanyie mazoezi, maana kuna daktari wa viungo na daktari wa akili.
Kwa hiyo kuna dawa zote ambazo wamepewa, wanapewa, wanatakiwa wanywe.
Dawa ziko ambazo kuwa ni za vidonge ambazo kuwa watakiwa wanywe hawa na kutuliza zile akili kama wenzi wao wanavyopewa mule kwenye akili zao. Lakini tatizo ni moja, natakikana mie hawa watoto niwachukue, niwe nao, niwachukue niwapeleke hospitali. Hospitali waende wakafanywe vipimo. Kama hawajapata vipimo haiwezekani kupewa dawa, ni mtihani. Kipindi kimoja tu nilikwenda nikanunua dawa kama hizo, nikaja nikamfanyia Mtumwa hapo hospitali hapo dispensari. Nikaja nikamfanyia kitu kama hivyo, nikaambiwa nimfanyie apate dawa kama hizo, nikampa. Ilikuwa Mtumwa viungo vote viliachana na wote akabagajika, ikawa hafai. Ikawa yeye akitaka kwenda kama kutambaa tambaa hivi angie mivunguni, viungo vote kelele moja kwa moja. Tena nikaogopa, nikasema bila shaka mwanangu wakati hajapatiwa vipimo haiwezekani kulezi dawa. Sasa na ni uzito kuwachukua, mimi nikaenda na hospitali ili kwenda kwenye mapimaji, na hospitali watakao si hospitali ndogo, ende kwenye hospitali
Kwa hiyo hujawahi kwenda kwenye hospitali kubwa ya taifa.
mapimaji bado sijaenda nao.
Baba Mtumwa, unafanya shughuli gani katika kujipatia kipato cha hapa na pale kila siku?
Mimi shughuli zangu za kujipatia kipato cha maisha ni jembe.
Huwa ni mkulima, mimi ni mkulima. Kazi yangu ni mkulima. Mimi ninakwenda shambani, nikirudi shambani ndio kipato changu kinachopatikana kwenye masuala ya jembe. Kwa muda huu ndio uzito mkubwa ambao kwa ninao kutokana na watoto wangu hawa ni usafiri. Manake kama wakiwa wamepata matatizo ya maradhi, kuwachukua kuwapeleka hospitali ni vigumu. Kwa hivyo kama mnavyoona makamo yao yamekwisha kuwa mapevu sana.
Huwezi kuwapandisha kwenye magari ya kawaida.
Kwa hivyo nahitajia msaada wa usafiri japo mdogo tu, msafiri wenyewe japo mdogo tu, kiasi ya kuwapeleka watoto wangu pamoja na mama watoto wangu, kwa sababu ndio kama mama watoto wangu ndio kama hali yake alio ndio ameshakuwa mlemavu. Kwa hivyo sasa hivi itakuwa ni kwa jumla na walemavu wanne hawa kamili ambao kwa na wahudumia mimi.
Mimi na Tanzania, Jumapili saa 3:30 usiku.
Kwangua ushinde.
Ushinde!
Ndiyo, nunua ndoo moja rangi ya Sadolin, kwani kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliopata itajitokeza.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Mimi na Tanzania, Jumapili saa 3:30 usiku. Mimi na Tanzania, Jumapili saa 3:30 usiku.
Sasa tuzungumzie hapo, umeshazungumzia watoto wa walemavu wanne. Tuzungumzie wewe, ilikuwaje mpaka ukaenda kukatwa mguu? Naona mguu mmoja umekatwa hapa. Ilikuwaje?
Mimi matatizo haya yalinipata ni matatizo ya ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa sukari huu ulinipata karibuni huu mwaka wa 3 au mwaka wa 4 toka kunipata. Nikapata matatizo sehemu nyingine, nikavimba huku. Baada ya kuijua kama nina sukari, nilivimba huku sehemu huku. Nikaenda hospitali. Hospitali pale nilikwenda hizi hospitali ndogo ndogo, lakini baada ya kufika ikawa nafanywa kama operation kutumbuliwa, dubwana lishaiva lakini halitumbuki gumu. Halafu nikaenda nikalazwa hospitali ya Micheweni ambayo kwa ni hospitali ya rufaa ya wilaya. Kule tena nikaangaliwa na nikafanywa vipimo, nikagundulikana na sukari. Sasa nikakaa kwa muda wa siku 12 kule hospitali. Nikapata hujambo, nikatoka nikaja zangu. Baadaye nikakaa, baada ya mwaka ule nilipofanya vile kama miezi 4, wa 5 wa 6 nikaja nikashikwa ni mguu huu. Mguu huu ulinichukua miezi 2 hospitali ya Micheweni. Alafu nikatoka nikaja nikakaa hapa nyumbani, nikawa nafunga dawa mpaka chini huko. Yaani huku ilikuwa kuna donda, huku mkasi waja huku. Hapa nikakaa miezi 2 kamili nikauguza kijeraha hichi, ikawa nafunga dawa humu humu ndani, waja madaktari. Siku nyingine mpaka nikamwambia wale madaktari basi, nikawa nafunga mwenyewe. Ehe, kule Micheweni nishakaa miezi 2 na hapa nikakaa miezi 2. Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata nafuu. Kawa si jambo vizuri. Baadaye ndio ilipokuja mguu huu nikakaa, ikawa natumia dawa zile za sukari. Baadaye tena ndio Mwenyezi Mungu aliponijalia nikaja nikaona na huu mguu huu navimba kidole hapa kama kijipu hivi. Sasa kijipu hichi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tena nikaenda hospitali siku ya pili kule. Madaktari wakaniambia hauna wasiwasi, rudi. Na sukari yangu haikuwa hivyo kubwa sana, ilikuwa karibuni 17. Sasa baada ya kurudi nikaja nikakaa, siku hiyo nilikaa tafrani usiku wa kucha, mguu waniuma. Ndio niliporudi tena Micheweni kule, hapo Micheweni, hospitali ya Micheweni ndio kwanza nilipotolewa hichi kidole. Sasa ndio tukaomba pale ili turuhusiwe tuendekee sehemu nyingine kwa matibabu. Ndio tulipoondoka tukaenda Dar es Salaam. Kufika kule ndio nikenda hospitali ya kwanza nikafanywa operation kidole hiki na hiki, vikabakia vitatu, hungu huu. Usiku, asubuhi yake nikatolewa. Baada ya kutolewa nikaenda hospitali nyingine ambayo kuwa ni kwa basi hiyo, siku ya pili kufanywa dressing. Pale tulikwenda kwa muda wa siku 7. Kufika kwa muda wa siku 7 pale tukakwama kimipango, maanake ndugu, jirani, nani, mchango, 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 mchango. Tena ikabidi tushakwama, hatuna la kufanya. Baada ya kukwama pale ndio akaja dokta mmoja akasema, jamani, Huyu mama tumchukueni tumpeleke hospitali ya kwa Kairuki, hospitali ya kule mzuri sana, twendeni tukamfanyie, tumpeleke akafanyiwe, akaangaliwe na kufanyiwa operation. Baada ya kutolewa hii, nikakaa kwa muda wa siku 7 dokta, huku sehemu ya huku ikawa ishapoa, lakini huku chini ikawa kuna kama shimo hivi, alafu mkasi ukiingizwa wafika hapa, halafu na mguu ukapiga weusi wote huu. Baada ya kupiga weusi ule dokta ule akaja akaniambia, Biasha, operation wako unakuwa na matatizo, haukufaulu. Kwa hiyo twaomba tukufanyie operation mwingine kesho au Jumatano, Alhamis. Lakini itakapofika Alhamis itakuwa matatizo, sumu ishapanda juu. Kaambia kwa hiyo dokta, kama ni kesho, unsema kesho, basi bora nifanyiwe kesho kwa ili kukinga nini ya kimaisha. Nikaambia bora nifanyiwe kesho. Haya, kesho utafanyiwa. Ambia haya, lakini time ile aliponambia hivyo, ule mshtuko ulionipata tena baada ya kuwa nifanyiwe tena operation wa tatu, nilimuita ndugu yangu nikamwambia niletea bakuli, nilitapika mara 6 pale pale penye kitanda natapika, uchungu kanipata tena. Time hiyo nikasema haya, alhamdulillah rabbil alamin, nikashukuru Allah. Siku ya pili ndio nikaenda nikafanyiwa operation. Fanyiwa operation kule kwa Kairuki, kesha nikarudi, ndio nikafikia hapa. Baada ya kufika hapa operation nikafanyiwa, nikapata hujambo, ikawa operation wangu ninapofanyiwa hauna matatizo, endelea vizuri, na sukari yangu ikawa kila nikifanyiwa vipimo yaendelea vizuri. Tukakaa pale wiki nne. Wiki nne tukatolewa hospitali. Nikaomba hospitali pale nitolewe kwa sababu ya jambo moja, ilikuwa bado sijapoa, lakini ilikuwa ile hela ya kulipa pale ni kubwa sana. Ilikuwa tatizo ni kubwa sana. Sasa kila siku naletewa risiti kiasi kadha, naletewa risiti kiasi kadha. Hata akaja dokta siku hiyo nikamwambia dokta, bora unitoe nende nikapumzike nyumbani, maana naona hela ni nzito na saa hizi hatuna kitu tena. Ndio akatutoa. Alipotutoa tukaenda zetu nyumbani, tukakaa pale Dar es Salaam. Akasema kaeni, msiondoke kwenda Pemba, mkae baada ya wiki 2 ndio mtarudi tena. Tena baada ya wiki 2 ndio tukarudi, tukaenda tukatolewa nyuzi. Lakini nilipofika ile baada ya wiki 2 ikawa si jambo, nashukuru. Shapata hujambo, nikaenda nikatolewa nyuzi. Tolewa nyuzi hile, tukaondoka tukarudi, tukaja zetu pale. Siku ya pili tukaenda hospitali ya mifupa ile na macho, lakini kufika kafunguliwa, wakasema bado mguu sehemu ya ndani haujakauka vizuri, hauwezi kufanywa kufungwa bandaji kwa kufanywa mazoezi ya kuvishwa kiatu. Lakini wakatuambia hichi kiatu bei yake, kiatu cha mwanzo bei yake ni shilingi 1,266,000, na kiatu ambacho kwa kitatimiza miaka 3 hicho. Kama itakuwa hutembei tembei kwenye tope ukaingia, kama kuvuruga vuruga, kama ni umama una kazi za ndani tu ndio hutimiza hiyo miaka 3. Kama itakuwa walima waingia kwenye matope, ingia kwenye nini, itakuwa wapata kama miaka 2 walivyosema. Na halafu kiatu kimoja chengine ni milioni 12, ambacho kwa hicho ni utatumia mpaka pengine unaweza ukafika mwisho wa maisha. Waliponambia hivyo, sasa tukaona ni kishindo. Sasa akaniambia mrudi tena, nendeni mkakae miezi 2, halafu mrudi tena muje kwa kupima kiatu na kufanyiwa mazoezi ya kiatu. Ambia haya, lakini nikaambia nitakwenda kaa miezi 2, lakini nitazidisha na watatu kwa sababu kwenda jipanga hicho kimaisha kupata uongo wenyewe.
Mpenzi mtazamaji, ni hadithi ya mama yetu Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, akiwa na mumewe na familia yake, akiwa anaomba msaada na ana watoto wanne wenye ulemavu, ulemavu wa akili na ulemavu wa viungo, na yeye pia amepata ulemavu kutokana na sukari. Usiondoke, ni sehemu tu ya kwanza ya kipindi hiki cha Mimi na Tanzania. Tutarudi tutake sasa kujua zaidi kinagobaga wana mpango gani na wanaomba nini, na sisi wenyewe tuwasikie baadhi ya majirani na mama yake mzazi ambaye yuko nasi hapa atuambie.
Anahitaji nini naye apate msaada, apate ahueni hii kuwa na watoto wanne kama hawa. Na vile vile tutazungumza na Imelda Mtema kutoka Global Publishers ambaye ndo alituletea habari hii. Usiondoke, kipindi ni Mimi na Tanzania.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde.
Ushinde!
Ndiyo, nunua ndoo moja rangi ya Sadolin, kwani kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe na picha ya zawadi uliopata itajitokeza.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Wenyewe. Ha. Kamelala. Sasa unaenda kuchapa kakazi, kamelala kana koroma. Wewe. Ha. Wewe sasa hivi umelala rafiki yangu, wenzako tunaenda kuchapa kazi tunarudi, wewe bado umelala tunakoroma hapa.
Shangale, humu ndani mimi silali usiku kucha, mende, kunguni, chawa, mbu ndo sisemi.
Wewe katatizo kako ubishi. Wewe wacha ubishi bwana. Mimi kila siku nikikwambia hao mende, papasi, viroboto, sijui kunguni, chawa, wana dawa ambayo ukiwapiga mara moja tu wanafariki wote.
Dawa gani?
Inaitwa Hits Original.
Ite.
Hits Original.
Iti.
Ehe. Hii ndio kiboko ya hivyo vitu vinavyokufanya usilale.
Ah.
Kuna ujazo huo, kuna ujazo tofauti, kuna kaujazo haka, zote ni hizi hizo.
Kweli. Ndio.
Kuna kaujazo haka, ribabarao hili. Kuna rangi ya kipapipapyu zambarau, hizi hizo.
Se.
Watu wamejiandaa na maisha yao, wewe bado unasema kuna haka harako. Zote hizi. Sasa hizi ndio kiboko za wadudu wote, hao mende, papasi, kiroboto, sijui kunguni, chawa. Piga hiti, utalala usingizi raha mustarehe kabisa.
Bwana sendi sana bwana mchango umefanya kitu kizuri sana.
Kama unataka kazi, tumia hiti, uwahi mapema kuamka. Kwa